Aha, bana, hapa ni drama juu ya drama, unaweza ukasema hivyo. Hivi karibuni moja ya trending issue ambayo imetrend katika habari za burudani hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na Haji Manara pamoja na aliyekuwa mke wake Zaylissa kuingia katika mtafaruku wa hapa na pale kutokana na kile ambacho kinafahamika kwamba Zaylissa alivujisha sauti ambazo kimsingi sauti hizo zimeleta ugomvi mkubwa kwa Manara na baadhi ya mabosi zake na watu ambao aliwasema. Watu wengi mnafahamu tukio zima ambalo lilitokea, lakini sasa cha kushangaza, Meja Kunta ameibua mapya kabisa, mengine haya yameibuka. Yapi? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Meja Kunta katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram pale katika Insta story ameposti picha hii akiwa amelala yuko na mrembo kama hivyo unavyoweza kutazama, kisha akaandika nipige. Watu wakafananisha picha ya mrembo na Zaylissa. Mwisho wa siku akapata majibu kwamba huyo mwanamke ambaye Meja Kunta yuko naye hapo ni Zaylissa. Ikumbukwe tu Zaylissa ameachana na Manara hata mwezi haujaisha. Sasa ameonekana yupo katika upande wa Meja Kunta. Haya mambo yameshakuwa ni mazito kweli kweli. Jamani, popote alipo Haji Manara muangalieni kwa umakini kabisa, maana haya mapigo ambayo Zaylissa hivi sasa ameamua kumpiga ni mapigo mazito kweli kweli. Meja Kunta na Zaylissa mambo yametaradadi, mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli. Na hii imetokana mara baada ya Manara kusema ya kwamba ameshamsamehe Zaylissa kwa zile voice ambazo amezivujisha na hawezi kuwa na mwanamke kama huyo, na alikosea sana kuwa na mwanamke aina ya Zaylissa. Hata pia Mwakinyo alimshauri Manara, japo kuwa Mwakinyo na Manara kumekuwa na ugomvi, lakini Mwakinyo alimshauri kwamba awe anachagua mwanamke sahihi wa kuoa Manara. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Mambo yamepamba moto, andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.